Leo kupitia hapa Mandai TV nataka nisundishe ama niwape somo baadhi ya watu na wanawake mbalimbali kuhusiana na tendo la ndoa. Inasemekana kuwa asilimia kubwa ya wanawake huwa hawafiki kabisa kileleni kwa upungufu wa mchecheto ama matatizo mengine ya kimaumbile, tukiachilia mbali swala la kukeketwa. Baadhi ya wanawake hufika kileleni mara moja tu, tena kwa kushughulikiwa kisima, sio ule uondo wa ukeni kila wanapofanya mapenzi ngono, na wachache wamejaliwa na upata uondo wote wa kufanya mapenzi, yaani wanaweza kufika kileleni zaidi ya mara mbili katika tendo ama mzunguko mmoja. Mwanamke ana sehemu mbili maalum zinazopelekea kufika kileleni, ikiwa itafanyiwa kazi vyema. Sehemu hizo ni kisima na kipeleji. Wanawake wengi wana kasumba ya kukimbilia mikao migumu, wakiamini sisi wanaume tunaweza kuwafikisha vizuri zaidi. Lakini nikwambie kwamba ikiwa una matatizo ya kufika kileleni, hakikisha mnaanza na mkao ambao unajua wazi unakufikisha katika dakika chache, badala ya kukimbilia dog, ukijua wazi mumeo ama mpenzi wako ana uume mfupi. Kifo cha mende. Huu ni mkao wa kizamani ama wengi wakipenda kuita kilokole zaidi. Umeboreshwa na unaweza kuufanya katika pembe tofauti, inategemeana na wepesi wako. Ila hizi pembe ziko mbili nakupa hapa, ni maalum kuwezesha wewe mkewe ama wanawake wafike kileleni kwa haraka. Kama kawaida, lala chali huku miguu imepanuliwa wakati jamaa yuko juu yako. Kunja sehemu ya magoti kuelekea kifuani, kisha egesha miguu yako kwenye mabega. Sawa eh? Hii itazidisha kina cha uke na kufanya uume uende chini zaidi ama kukandamiza mwisho wa uke, na ukitoka huko unasugua sugua kipeleji kabla haujatoka na kulamba kisima na mdomo, yaani K, na hivyo utapata raha katika sehemu zote za huyo mwanamke. Kifo cha mende namba 2, mwanamke juu. Ukiwa tayari, kalia mzigo kisha mpe ile namba 1 mpaka 10. Nafanya hivi kwa ajili yako, ondoa maswali yako kuwa sijui anasikia raha, sijui si hivi, sijui nini. Wewe jifikirie mwenyewe kwanza. Sasa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo tunaendelea kujifunza hapa, lakini hili ni somo maalum ambalo tumeliandaa hapa kwa wewe upate kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mara baada ya ewe kufika safari yako, hapo ndipo anza kumpa mauno mpenzi wako. Sasa mimi mwanaume, wewe mwanamke, unatakiwa unipe mauno fulani hivi ambayo naweza kujisikia raha muda wote ambao nikiwa chumbani. Yote ya pwani yatoe, aidha yakiwa Pemba, Unguja na kule kote kwenye visiwa vya karafuu. Ukifanya hivyo utakuta mambo mengi yanatokea kwako. Sasa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo nimekuandalia, lakini kesho kunapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu utapata mengine na kujua vingi kwa kina zaidi. La leo tuishie hapa.